Kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba, ambaye pia kama unavyofahamu nimekuwa nikifanya kazi zangu kuzungumza na watu mbalimbali, lakini pia mimi ni mzee wa vibomu, naibua mambo ambayo watu hawatarajii. Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na MC Manyunyu ambaye amefanya kazi zake vizuri na kazi yake inakwenda vizuri. Nikaona kwamba nije nimsupport na kumuunga mkono ili aweze kufanya mambo yake vizuri sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na nimeshuhudia mambo mengi ukiyafanya, lakini pia nakumbuka uliwahi kuchukua tuzo ya MC bora katika kanda ya kati kwa maana Singida na Dodoma. Lakini kubwa ambalo limenifurahisha na ambalo Watanzania wenzangu mnapaswa kufahamu ni kwamba MC Manyunyu pia mbali na kufanya kazi zake za KMC, lakini pia anasaidia watoto ama watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, kwa maana ya walemavu na wapo wasioona na watu mbalimbali ambao hawana uwezo. Kwa hiyo hongera sana mzee kwa kazi nzuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Mambo ni mazuri.
Asante sana.
Naona unafanya vitu ambavyo Watanzania wote wanavihitaji.
Asante sana.
Hongera sana na Mungu akusaidie uendelee na moyo huo huo katika maisha yako.
Asante sana. Asante sana.
Asante. Mimi nadhani jambo unalofanya ni jambo jema sana na ni jambo kubwa sana. Na mimi nakwambia kijana kama wewe ukiwa na akili ya kuanza kusaidia wasionacho, akili hiyo inaweza kufikisha mbali sana. Hata Mwenyezi Mungu naye anapenda wasionacho pia wasaidiwe. Kwa hiyo kazi ya MC ni kazi kama kazi zingine. Na wako matajiri ambao tunawajua wako Marekani, Russia na maeneo mengine yaliyoendelea. Kwa hiyo kazi hii ni nzuri na ni kazi kubwa, unapaswa uendelee kufanya kazi hiyo hiyo kwa sababu Watanzania wengi tunayo matatizo, wanayo matatizo, hawana pa kusemea, hawana msaada. Kwa hiyo ndugu yangu MC Manyunyu, mimi nimefurahishwa na hicho unachokifanya.
Asante sana.
Na nadhani piga hatua zaidi. Tunakukaribisha Dar es Salaam pia, unaweza ukapata ukafanya kazi yako. Tunakukaribisha Mara, unaweza ukaja ukafanya kazi zako, Morogoro, Pwani na mikoa yote ya Tanzania. Unaweza kufanya kazi zako na kuwasaidia watu. Usijikite kanda ya kati. Sasa nenda mbali zaidi na maeneo mengine kwa sababu wenye mahitaji ni wengi.
Na maeneo mengine ni wengi zaidi.
Lakini usiache kumsaidia pia rais. Ni mtu anayependa walemavu, anapenda kama hivi unaona amewapa mpaka waziri walemavu. Ni rais wa kwanza ambaye nafikiri watu wenye ulemavu wa ngozi albino wako watatu kwenye ngazi za juu kabisa. Lakini wenye viungo vibovu kabisa ambao hawezi kutembea, kuna waziri mmoja amevunja rekodi kama rais.
Bana, ukiwafuatilia Uhondo Online TV utaona tukio zima ambalo limekwenda kufanyika pale Bwigiri, na nikuhakikishie tu kwamba alichokisema hapa Bwana Musiba ni kwamba Mheshimiwa Dr. John Magufuli amefanya kazi kubwa sana kwa awamu hii ya tano, kwa sababu kwanza mimi nimeshangaa kitendo cha kuweka watu wenye mahitaji ama walemavu kwenye eneo la kuwa viongozi ni jambo ambalo wamefanya kubwa mno.
Ujumbe umefika.